Mimi bwana rais wote Tanzania unaponiona vibe kama lote, naendelea kula good time, sina wasiwasi, na ndio maana unaponiona mimi nimechangamka, nazidi kumwagilia moyo. Na wale ambao baada ya kufungwa na wale Azam FC, kama alijua mimi rais wa hehe wote Tanzania nimekufa na kufariki, baba sijafa tena, niko vizuri. Eh bwana, nimekuja upya. Yaani mpaka sasa hivi hapa Azam FC weke mfunga madishi. Yaani mpaka sasa hivi namwaza ninifungaje fungaje. Lakini kufa na kufariki? Ah, bado. Yaani mpaka sasa hivi Azam FC jinsi nilivyokuwa na hasira naye yule kiumbe. Haki ya Mungu mimi Azam FC mfunga madishi wa kunifunga mimi jamani. Mimi wa kunifanya nichomwe sindano tano Azam FC mfunga madishi. Haki ya Mungu nakuja kutana naye. Lakini kufa na kufariki baba, mimi rais wote Tanzania niko vizuri kweli kweli.
Umeweka nini mtoto?
Humu bwana kilikuwa kibuyu cha babu aga ananitabiria matokeo ambao kwenye mchezo husika, ila leo anasema hataongea kwa sababu ana hasira, kwa sababu tumefanya kikao juzi kupitia kundi langu la Wanyalu Gang Star Group kwamba tunamwombea Azam msimu huu tumshushe daraja ikiwezekana, kama ikishindikana msimu huu basi msimu huu haendi kukamata nafasi ya pili, safari nafasi ya saba. Yani laana hizo tunampa sisi kama Yanga, tunampa tena, kama sio Yanga basi mimi rais wa hehe wote Tanzania namgea laana Azam FC msimu huu akamate nafasi ya saba. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Loto, Lisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini wamekasirika kufungwa na wafunga madishi. Alafu Azam FC wameungana baada ya kunifunga mimi, ameungana na shoga yake mtoto wa Mudi, wameenda kunywa mpaka na supu. Sasa kunifunga nifunge Azam, kunywa kanywe supu mtoto wa Mudi. Jamani, inawahusu jamani watoto wa Mudi wale, mbona anatafuta balaa mimi mtoto wa Mudi yule. Alafu baada ya kushinda jana kule wanasema wao kwenye msimamo wa ligi washuke tena. Hivi ndugu zangu waandishi wa habari, hivi ukimwangalia yule KMC alocheza naye mtoto wa Mudi jana pale Mwenge, hivi ni huyu KMC ambao nilicheza naye mimi Chamazi kwenye mechi husika? Hivi ni huyu au? Kwa sababu ukiangalia jana KMC yani alikuwa amelegea kila idara, anafungwa magoli ya kiolela olela 4-0. We KMC wa kufungwa na watoto wa Mudi jamani 4.
Quality imeamua.
Kwa taarifa nilizozipata kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, mtoto wa Mudi kamnunua KMC kapewa milioni 500. Kwa hizo taarifa Nimekwambia taarifa za ndani na za nje.
Kweli hayo?
KMC wanaitwa wakusanya mapato, wameenda kukusanya mapato kwa mtoto wa Mudi, milioni 500 amepewa. Migoli yote wewe mtoto la Mudi lilivyokuwa bovu vile. Hivi uliangalia ule mchezo aliocheza mtoto wa Mudi dhidi ya Mashujaa? Mpaka dakika 80 ulimi umemtoka kama ndala kule nani Mashujaa kule Kigoma kule. Jana ndo anza mtoto wa Mudi kushinda migoli yote minne. Sasa tuambie KMC. Vitimu kama vile akina KMC wanaotubania sisi wa Kurungwa, alafu vinakwenda kuachia kwa wale nani wale watoto wa Mudi. Unakuja kukutana nacho kwenye msimamo wa ligi, kinataka kushuka kwenye ligi kuu, kinataka kuporomoka daraja, afu kinaomba pointi moja kutoka, unakining'iniza tu kikafiri liembale huko.
Leo mna mchezo dhidi ya Tabora United kutoka kwani Tabora. Hawa watu wa asali, mtalamba asali au vipi?
Yaani katika mtu ambaye amekuja siku mbaya basi ni Tabora United aka wavuna asali. Yaani amekuja siku mbaya kweli kweli bwana, hata singekuja. Mimi ni askari nilopigwa risasi kichwani, nimejeruhiwa, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni na kwenda kukabiliana na adui. Adui sio yule, nakutana na adui mwingine ambao ni Tabora. Mama yangu, yaani huyu kaingia katika siku mbaya. Yaani ili chocho tushaweka stop orders, yaani alama nyekundu kwamba huku no kupita, yeye kakatiza. Yaani jinsi nitakavyomkunguta bana leo Jumatatu mpaka Jumapili, leo G7 nakwenda kuzidondosha. Yaani hasira za kufungwa na Azam FC AK wafunga madishi, hasira zote nakwenda kumdondoshea huyu nani huyu, kwa sababu ukimsikiliza Christina anakwambia anakwenda kutulisha asali. Sasa asali mimi mwenyewe kijijini nimepakua sana dawa ya nyuki moshi. Sasa huyu sisi wananchi tunaenda kumtimulia moshi, baba hatoki leo kaka.
No Baka, no Jobu. Wanajinasibu wenyewe kina Helche Blena za Makambo. Ushindi upo leo.
Kwanza huyo Makambo ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Sasa sidhani kama kinyago ulichochonga mwenyewe kinaweza kukutisha. Kuna yule mwingine yule anaitwa Yakuba Soni. Na yeye mwenyewe yupo kule. Na yule tumemsafirisha sisi wenyewe. Na yule naye ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe, hakiwezi kututisha. Kwenye mechi kwanza ni uongozi wa Yanga, hata wachezaji wenyewe wanalijua. Unajua mchezaji sio amesajiliwa kwa ajili ya kuja kukaa benchi. Hawa ambao leo watatokea benchi watakwenda kutupa matokeo. Kwa mfano ukiangalia ile mechi ambayo tulicheza dhidi ya Black Star kule Zanzibar, kuna mtoto anaitwa Rais wa Buza Nkane, hajacheza mechi kede kede, lakini tumemwona jana juzi kacheza pale na dhidi ya Black Star, kaupiga mwingi mpaka umemwagika, kacheza dakika 90 bila kunywa maji. Sasa pale kuna vijana akina Andambwile, kuna kijana yule nani yule, kuna mfupi.
Mfupi kijana anaitwa nani yule Shomari Kibwana. Mimi najua watakwenda kulikaba tena, wao wenyewe wanaomba wapangwe, waenda akamuonyesha Pila Gamondi Pila Argentina kwamba unatukalishaga benchi kimakosa.
Bwana wanaomba Argentina
Sisi Yanga tujawahi kumsajili mchezaji mmoja mmoja kwamba wewe unaenda kukalia benchi. Kila mchezaji anajua wajibu wake. Kwa hiyo leo tunakwenda kushinda no Baka, tunakwenda kushinda bila Jobu, tunakwenda kushinda bila Yao Yao Kwasi na ushindi no.
Jobu ya Kwasi
Na kinachotutia hasira baada ya kile kitoto jana kukamata msimamo wa ligi kuongoza ligi kuu kinasema hakiwezi kushuka.
masaa machache
Sasa mwambieni Mangungu na timu yake watoto wa Modi, mwambieni hicho kifurushi alichojiunga cha masaa 24 akitumie chap chap kabla mkulungu asijaenda kukichachua.
kimeisha, muda wake saa 12.
Baba na hasira mimi.
Halo, halo,
Na kwani katikati hapo kuna water break kupisha timu ya taifa. Sasa inakuwaje kila kitoto nikiacha kinaning'inia kule juu, mkulungu niko chini.
tunanyonga, hakuna,
Mtoto wa Mudi nitakao nimrudisha kwenye kipi mbiga. Mwambieni atumie hicho kifurushi chake cha masaa 24 chapu chapu.
anarudi sehemu yake.
Mtoto mdogo hawezi kuhimili kwenye ubaridi, kwa lazima nimrudishe nimfungie ndani.
Kwenye ubaridi hawezi, hawezi.
Kwa hiyo tuambie sisi kama Yanga, sisi tunajua kabisa Yanga sasa hivi ina maadui wengi tena mpaka na waamuzi, na waamuzi hawa wanatumika na watoto wa Mudi, wanawalima wachezaji wetu kadi nyekundu wawe pungufu ili timu pinzani ipate mafanikio.
Pate matokeo
Sasa na sisi tunasema kuanzia sasa hivi kadi nyekundu no, tunasema kufungwa sasa basi.
no, basi
Walioshangilia na kunywa supu wameshangilia vya kutosha, hawashangilii tena.
mwisho umeisha.
Na ndio maana mwisho wa msimu wao wanakwenda kuisha, kuna timu inayoshangilia imebeba kombe la Golden Nifu na kuna timu inashangilia Yanga kuona imefungwa.
Kombe kuchukua nafasi ya 4,
Na nikwambie mtoto wa Mudi safari nafasi ya 4, Azam FC nafasi ya 8.
nafasi ya
Kamata hiyo hapo. Nimekwambia laana tuliowapa Azam FC ni laana kubwa kweli kweli. Dua muhimu mmesoma.
Mtoto wa Mudi anakuja.
Mtoto wa Mudi anakuja kutoka wapi?
ana nini jamani? Nyinyi kule
Anatamba pande zile. Wale unaona Tabora wale. Unaona anavyojichanganya sasa.
tamba huku.
Unaona Tabora anavyojichanganya. Unaona? Unamwona anavyojichanganya. I'm coming. Unaona ile Tabora kaja. Sasa kaja mapema muda mwafaka.
Wamekuja kuna DJ shikilia, shikilia, shikilia. Umeona asali amekuletea. Asali amefika, karibuni sana. Mabingwa tupo nyuma yenu.
Uwanja wa Azam Complex saa hizi ni muda mchache kabla ya mchezo. Young Africans anamkaribisha Tabora United. Tabora ndio wameanza kuwasili katika uwanja wa Chamazi Complex katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo huu unaenda kupigwa majira ya saa 12 kamili katika uwanja wa Chamazi Complex.
Wai upate tiketi hapa. Tiketi wanangu zinapatikana hapa, wai upatie tiketi hapa. Tiketi zinapatikana hapa. Wanangu wajanja mkate tiketi hapa. Oh, mabingwa nalisikia.
Limekatwa.